Sisi jeshi la polisi tunawahakikishia wananchi wote kwamba washerekee sherehe zote hizo mbili, kuuaga mwaka lakini na kuanza mwaka kwa usalama. Sisi jeshi la polisi tutakuwepo kwa ajili ya kusimamia usalama kwa kushirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi pamoja na wananchi wote na viongozi wa serikali za mitaa ambao tumeshawahamasisha kupitia wakaguzi na polisi kata waliopo kwenye kila kata 214 za mkoa wetu wa Morogoro. Hata hivyo, tunatoa tahadhari kwa wananchi ambao wamejipanga kufanya fujo kwamba hatutakubali na hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Vitendo kama kuchoma matairi kwenye barabara na makazi au mitaa ambayo tunakaa, au vitendo vya kurusha mawe kwenye magari na makazi ya watu, au vitendo vya kupiga baruti au risasi au milipuko ya aina yoyote ile bila kibali au kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi inazuiliwa. Lakini pia tunashauri wale wenye kumbi za disco kuchukua usalama wa watoto, na tunazuia zile disco vumbi ambazo hazina taarifa kwa viongozi wa serikali za mitaa, lakini disco toto nazo pia tunazizuia kwa maana ya kulinda usalama wa watoto, na kama wale ambao watafanya disco kwa watoto, kwa watu wazima wachukue tahadhari zote za kiusalama. Tumekuwa na matukio ya watu kufa kwenye maji kipindi kwenye mabwawa wanaogelea wakishakunywa pombe. Kwa hiyo tunatoa tahadhari pia kwa wamiliki wa zile kumbi ambazo zina mabwawa yale, waweke watu wataalamu ambao watawasaidia watu kuweza kuogelea wale wenye sifa. Lakini mtu akiwa ashakunywa kilevi au mtu ambaye ni mtoto au kina cha maji ni kikubwa kuliko uwezo wa mtu kuogelea, basi yasitumike kwenye kuogelea kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Sisi polisi na vikundi vya ulinzi shirikishi tutafanya doria sehemu zote, na tunaomba mwananchi yoyote yule mwenye taarifa za uhalifu na wahalifu aweze kuzitoa kwa haraka, na sisi tutaweza kufika kwa haraka kwa ajili ya kuchukua hatua. Tumeshaanza doria za masafa kwenye barabara zetu muda mrefu, vikosi vyote, mbwa, field force unit, traffic, askari makachero pamoja na askari wa kawaida. Kama mtapita kwenye barabara zetu zile, mtaona kuna magari mengi tu ambayo yanatumika kufanya zile doria. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutugaia magari mengi ambayo sasa yanatusaidia kudhibiti barabara, na kimsingi tuko kwenye utekelezaji wa maelekezo ambayo aliyatoa kupitia kwa mkuu wa jeshi kuhusiana na usalama wa wananchi barabarani, na ndio maana mtaona kuna influx kubwa ya askari wengi, na hii tunazingatia kwamba madereva wetu wengi wanaogopa zaidi askari kuliko sheria. Kwa hiyo na sisi tunalifanyia kazi kwa kuongeza visibility, kwa kuongeza muonekano wa askari kusudi iwe isaidie kuleta usalama kwenye maeneo yetu. Lakini pia tunasimamia usalama kwenye nyumba za ibada. Tumeshaongea na kamati za usalama kwenye madhehebu yale ambayo yatafanya mkesha, tumeyatambua makanisa mengi na wale viongozi tunawasiliana nao kupitia wakuu wa vituo na wakaguzi na polisi kata, ili tuweze kushirikiana nao vizuri kupitisha zile ibada zao, hasa zile ambazo zitafanyika nyakati za usiku. Tunatoa rai tu kwa wazazi, watoto wasali nyakati za asubuhi kuliko kwenda nao usiku, usalama wao unakuwa huko mashakani. Lakini kama nilivyosema, tunaomba taarifa zote za uhalifu na wahalifu zitolewe kwa haraka na sisi tutarespond. Otherwise, mimi niwatakie kila la heri enyi waandishi wa habari, wananchi wote na Watanzania wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atusaidie mwaka 2025 uwe wa heri na uwe ni wa amani, ikizingatia kwamba tunaelekea uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali. Asanteni.